Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Hali gani msikilizaji wa EFM, na matumaini uko poa kabisa. Mimi niko okay, lakini sauti yangu leo haiko poa kivile, lakini naamini una nafasi ya kunisikia vyema kabisa. Ndio, leo siku njema na tunasogea mbele zaidi na mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa ndugu yetu rafiki anaitwa Zenobia. Na jana kuna mahali tuliishia pale ndugu yetu Zenobia akitueleza kuhusiana na huyu kaka ambaye ni mpenzi wa rafiki yake. Ndio, anasema sasa ananisumbua sana, ananiambia ananipenda. Kumbuka Zenobia ni kijana ambaye binti ambaye ametoka Dar es Salaam na kwenda Zanzibar, amepata kazi huko katika hoteli moja, na anasema maisha bado ni tough sana. Pesa ambayo anapata si ya kumkidhi kimaisha, lakini anapewa mbinu nyingine zinaweza zikamsaidia akajipatia kipato na akabadilisha maisha, akamiliki gari, akawa na nyumba yake nzuri kabisa ambayo ni ya kupanga kwa wanapoanza, na mambo yakaenda vizuri kabisa. Tulikuwa tumeishia hapo. Karibu sana, leo tusogee mbele zaidi tuyasikie mengi kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Zenobia. Tunazungumza kuhusu maisha. Hii ni moja kati ya simulizi ambazo tunafunga nazo mwaka 2022. Basi ni simulizi nzuri sana. Pengine huko mwanzoni bado hujapata mwanga, hujaielewa. Natamani urelax, endelea tu kufuatilia. Kuna kitu kikubwa ambacho ndugu yetu anatueleza, anachoamini utafunga mwaka na kupokea mwaka ukiwa mtu ambaye umejifunza vitu vingi vikubwa sana kuhusu maisha kupitia ripoti ya leo ya EFM. Ndio. Zenobia anasema, unajua mimi niko huku Zanzibar, sio kwamba naishi huku, sio kwamba na ndugu zangu wako huku, nimekuja kutafuta maisha. Zenobia anasema baada ya kuona huyu kaka ananisumbua sana, yani ananisumbua sana, nimekuwa ni mtu wa kublock namba, yani lakini ni mtu ambaye hachoki kunisumbua. Na baada pia ya kugundua huyu dada ambaye ni ndugu yake na yeye anatengeneza urafiki na mimi kwa sababu naona anataka ili mwisho wa siku kama ni shawishi fulani hivi, kwa hiyo hata yeye niliblock namba. Na Zenobia anasema nyakati hizo sijashare chochote na huyu rafiki yangu. Zenobia anasema tumegawanyika kimatabaka hapa kazini tunafanya kazi. Dada huyu ambaye yeye amefanikiwa ni dada ambaye yani hapa yani ndo kama tajiri wetu. Anafanya kazi ya usafiri, anafanya kazi ya mpanga nyumba kubwa, ana maisha mazuri, yani yeye mshahara yani kwake ni kitu ambacho kipo, hata ukiingia usiingia, ni maisha yanaweza kaendelea, tofauti na wewe ambaye unangoja tarehe tarehe vipi jamani, mbona sioni chochote? Si unajua watu tumegawanyika kimaisha. Yes. Zenobia anasema nilishare na mwenzangu, si tunakaa huku magetoni na rafiki ambaye tuko naye huko magetoni very close, yani rafiki wa karibu sana. Zenobia anasema basi nilimwambia kitu, nikamwambia kuna umbea nataka nikupe, lakini funga mdomo wako, mdomo wako na ufunge. Sijamwambia mtu yoyote, na nikizisikia hizo habari nitajua ni wewe. Nakumbuka kaniambia, kwani umeshawahi kuniambia jambo ukalikuta nje? Tunazungumza mangapi? Kama kila mmoja angeanza kuzungumza aliyomwambia mwenzie inakuwaje? Tunatengeneza uadui mkubwa. Wala kwa nini kwanza unitangulizie maneno hayo? Sisi tumezungumza mangapi hapa? Nikamwambia hili ni la tofauti na mengine mengi tunazungumza. Akaniambia haya, niambie. Zenobia anasema basi nikampasha habari kuhusiana na dadangu huyu ambaye tuko naye hapa kazini, na wanajua kwamba dadangu ananipenda. Yaani ana choice ya marafiki, ana choice ya watu wa kuzungumza nao. Yaani huko hivyo maisha yake ni level za juu zaidi. Zenobia anasema nikamwambia mwenzangu, dada fulani si alinikaribisha siku. Yuko mwenzetu dada unaye. Dada tu anayekupenda unaye. Nikamwambia basi alinikaribisha siku, tukaenda sehemu, tukakutana na boyfriend wake. Akasema ehe, ni nini kikatokea baada ya hapo? Nikamwambia huwezi amini.
Huyo boyfriend wake si ananisumbua? Akasema ni yupi huyu naye ni zoazoa, ni yupi? Nikamwelezea jinsi ambavyo huyu mtu alivyo. Akasema wewe, huyo si ndo yule ambaye yani ndo doni wake, yani unaambiwa huyo ndo tajiri wake. Sasa atake kwako nini Zenobia? Acha uongo bwana. Yule mwanaume anataka nini kwako? Kwa urembo gani uliokuwa nao? Basi akaanza kuniambia sentensi kama, nikaambia sijui hata. Akaniambia muongo, lakini mimi nikamthibitishia kwamba ni kweli. Akasema sasa unafanyaje Zenobia? Hebu niambie shosti. Hivi unajua kuna mambo ya kimiujiza kwenye maisha yanatokea? Utakuja kusema baadaye kwamba Mungu hajawahi kukutendea muujiza. Na wakati muujiza umekuja mbele ya uso wako. Nikamwambia yani anatakiwa kufanyaje? Akasema unatakiwa kufanyaje? Yani unamkataje mwanaume kama yule Zenobia? Unataka uwe na vimwanaume ambavyo mwisho wa siku hata unamwombea sabuni anakuambia sina. Niambie, mwisho wa siku akupe ujauzito na ujauzito au katae. Unafuatwa na mwanaume kama yule. Hivi unamjua yule, unamsikia? Zenobia anasema akaniambia alibadilisha maisha ya huyu dada ndani ya muda mfupi sana. Akaniambia acha ushamba. Acha ushamba. Yule sio mume wake. Yule ni mwanaume ambaye amekuwa naye anamchuna tu. Kwa hiyo zamu imekuja kwako tena, imejileta mwenyewe imejileta yenyewe bila kutumia nguvu. Itumie vizuri. Zenobia, watu wenye pesa waga hawapendi sana kusumbuka. Yaani kama amekwambia leo nakupenda, amekwambia kesho nakupenda, mwisho wa siku anaachana na wewe. Unajua wanawake wangapi watu wenye pesa wanawasumbua? Maneno aliniambia huyu dada ambaye yeye tuko naye class moja, yani tuko hapa magetoni bado tuna haswa, hatujapata kwenda kupanga kujitegemea. Tunatoka hapa magetoni tunaenda kufanya kazi kwenye ile hoteli, tunarudi tunaishi hapa yani. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Zenobia. Leo siku njema msikilizaji, tunazidi kusonga mbele zaidi. Zenobia anasema napata ushauri ambao unaweza kubadilisha maisha yangu. Yaani nisichezee hiyo nafasi. Zenobia anasema nilifafanuliwa kwa mapana sana. Ni mbaya kama unakuwa na mahusiano na mume wa mtu. Zenobia anasema, ananiambia huyu dada, wewe hujaiba mume wa mtu. Huyu alikuja ni mteja, akaja amepata hapo huduma akambeba. Mwisho wa siku inawezekana alifurahia, lakini sio mke wake. Sasa usikute yeye alimtamani tu, lakini wewe ndo amekupenda, huwezi ukajua. Zenobia anasema maneno zaidi aliyoniambia. Zenobia anasema basi nilitulia na kuruhusu siku zisogee mbele. Zenobia anasema nakumbuka ilipita kama wiki moja, namba mpya ilinipigia simu. Zenobia anasema nikapokea. Nilipopokea alikuwa ni huyu kaka. Akaniambia, "Eni utanikwepa mpaka lini? Mbona unautesa sana moyo wangu?" Zenobia anasema kiukweli tu nikatabasamu. Akaniambia, hii simu yako inapokea pesa? Zenobia anasema nikamwambia ndiyo inapokea pesa, kwa nini unauliza? Akasema sawa. Basi naomba uendelee kukaa hewani. Nimekumisi sana, sijajua hata unatamani kula nini, unatamani kufanya nini. Nataka nikufurahishe kidogo. Zenobia anasema basi kaka alikata simu. Baada ya kukata simu, Zenobia anasema nimetulia hapa kwenye kisimu changu, kisimu tu cha bei nafuu. Zenobia anasema mzigo ukaingia. Nakumbuka pesa iliyoingia, Zenobia anasema ilikuwa shilingi 700,000. Yaani 700,000, hizi laki laki saba hizi. Yaani mimi hapa nikikwambia 700,000 sijui ni mishahara mingapi hapa. Zenobia anasema, yani unajua niko naangalia. Zenobia anasema ikaingia pesa nyingine tena. Zenobia anasema ikaingia 500,000. Zenobia anasema kati yani niko tu hivi yani nachanganyikiwa yani. Zenobia anasema ikaingia tena shilingi 500,000.
Yani Zenobia anasema nilipigwa pesa za ghafla yani. Na Zenobia anasema katika maisha yangu yote na haso zangu zote sijawahi hata mtu mimi kunihonga, sio tu milioni, yani hata shilingi 500,000 sijawahi. Yani mtu tu anatoka huko anipe mimi shilingi hiyo 500,000 sijawahi. Zenobia anasema watu ambao mimi nakutana nao katika maisha yangu, nakuta sijui nakupenda, nakupenda we dada, yani unaweza kuomba hela kusuka mkavutana hatari. Kwanza akakimbia kabisa, hata simu hapokei tena. Yani kisa tu umemwambia nataka nikasuke, nataka nikatengeneze kucha, ukishamwambia tu hivyo umemkimbiza. Zenobia anasema lakini mwanaume huyu namsumbua, yani sijampa ushirikiano kabisa, katuma hizo pesa. Zenobia anasema kiukweli alipopiga tena simu, Zenobia anasema yani hela sijui na kitu gani, nikajikuta niko namwambia wewe, hizi hela zote umenitumia mimi za kazi gani? Akaniambia hizo ni kwa ajili yako, nimesikia tu moyo wangu nikutumie, sijajua hata una changamoto gani, mimi sijui. Zenobia anasema ukali kujibu, wewe nini bwana, mbona msumbufu, unanionaje mimi eh? Unanionaje? Au kwa sababu nafanya kazi hapo unanichukulia mimi ni mtu ambaye nipo nipo tu? Ah, yani sasa siongei tena. Zenobia anasema akaniambia nitakupigia simu, naomba ni unblock kwenye namba yake ile ya mwanzo, yani kuna namba yake ambayo ndo namba ambayo anaitumia. Nikamwambia mimi sikumbuki kabisa. Akaniambia basi please, naomba tuonane tuongee, sisi hatuwezi kuwa maadui. Yani mimi sijakosea wewe, sijakosea kukupenda wewe. Yani kwa nini hukumiwe kwa kukupenda wewe? Zenobia anasema yani hizi habari nina mtu wangu msiri wangu, nilienda na kumweleza na kumuonyesha namna ambavyo miamala imeingia kwenye simu. Zenobia anasema yani huyu dada tuko naye hapa alichanganyikiwa. Akasema Zenobia, hivi hata kuonana hamjakaa, yani hivi mtu anakupa mahela hayo hamjakaa mkazungumza, yeye hamjaingia kwenye mahusiano. Zenobia, naona gorofa, naona magari, Mungu wangu mwenzangu umetoka, umefanikiwa. Kwetu ilikuwa ni habari njema. Zenobia anasema kwa kweli, kwa pesa hii ilinilegeza, ikanilegeza, ikanilegeza. Zenobia anasema nikiweka appointment ya kuonana na huyu kaka bila kumwambia huyu dada. Zenobia anasema nimekutana naye nikamwambia mimi naogopa, naogopa sana. Akasema kwa nini unaogopa? Nikamwambia we ni mpenzi wa rafiki yangu ambaye mimi namuheshimu na tunaheshimiana, ni dadangu na ananipenda sana, na katika stori zake anakutaja anakupenda sana. Akasema hapana, mimi na yeye hatukuwa na makubaliano ya kuhusu mambo ya kupendana. Mimi na wewe ndio unazungumza hapa, natoa hisia zangu kwamba nakupenda. Sija tangu mwanzo mimi nakutana naye sikumwambia kama mimi nampenda. Imebaki tu kama mazoea ya kuitana majina mazuri ya kimapenzi, lakini yeye mwenyewe anajua, kwa sababu mimi nilikuja hapa kama mteja na nilikuwa siko okay na stress zangu. Nimefika, nimekunywa, nimekunywa, akanihudumia vizuri, nikamtamani, nikasema tunaweza nikapata chance, unaweza ukawa free saa ngapi? Akaniambia bila shida yoyote, na aliniambia nimejiandaaje, ndio sentensi alioniambia. Ina maana ni mtu ambaye yuko kibiashara. Na mimi nilimwambia kwangu pesa sio tatizo, unaweza ukachukua kabisa advance, unataka shilingi ngapi? Ndivyo ambavyo tulivyozungumza mimi na yeye. Sasa unawezaje kuzungumza hapo kati ya mimi na yeye kuna love? Mwanamke ambaye nimemnunua na ameenda kunipa starehe. Ni vile tu nilipenda company yake. Ni mwanamke ambaye ana vibe, anapenda starehe. Ni hivyo, but sio love. Mimi ndo nasema ninakupenda wewe.
Sasa kwa nini unaogopa? Zenobia anasema haya ndiyo maneno ambayo aliniambia huyu kaka. Zenobia anasema yani sijui hata niseme nini. Nikajikuta tunakula chakula pamoja, tunakunywa pamoja, japo mimi sio mnywaji sana. Akanichukua akanirudisha mpaka mahali ambako tunakaa hapa kwenye geto letu na wenzetu, lakini akanifikisha kwa mbali. Akaniambia, usiniambie unaishi hiyo nyumba ambayo wanaishi jumuiya, yani mnaishi kama jumuiya. Nikamwambia ndio, tangu nilipofika huko Zanzibar ni mahali ambako ndiko naishi. Akaniambia mwanamke anayempenda anawezaje kuishi sehemu ya jumuiya? Zenobia, naomba kesho tuonane, mimi sitaki uendelee kuishi hapo. Nikamwambia unamaanisha nini? Hapo kashanipa mizigo yangu hiyo nayo na hela zangu zile. Akaniambia tutakapoonana kesho tazungumza na wewe kitu kizuri. Zenobia, mimi nimekupenda, nataka nikutambulishe kwa ndugu zangu. Nikamwambia upendo gani huo? Mimi mbona na wewe hatujafahamiana muda, unipende mpaka utaki kunipeleka kwa familia yako? Mbona ni ghafla hivyo? Nawezaje kukubali mimi kupelekwa kwenu na kati sijapata muda wa kuchunguza? Hapana, hapana. Akaniambia nikwambie kitu Zenobia, mwanaume moyo wake ukishapenda mwanamke na akasema huyu ananifaa, atakuwa mke wangu, anaweza akafanya maamuzi ndani ya muda mfupi baada ya kumuona huyo mwanamke. Na mimi sipo kwako kwa ajili ya kuhitaji penzi, mimi nimekupenda na naona wewe ni mwanamke ambaye unanifaa. Bila hata kukuchunguza, nimekuona unanifaa. Zenobia anasema maneno ambayo aliniambia. Nilishuka na nikaenda hapa kwenye nyumba yetu ambayo tunakaa. Nilimwambia huyu rafiki yangu hiki ambacho kinaendelea, nikamwambia hofu yangu, nikimtaja jina akijua, kwa sababu mimi ni mdogo wake anayeniamini sana, mpaka ananichukua kunipeleka kwa watu wake. Sasa mimi ambaye leo ninapelekwa kwa watu wake, naenda kuwadaka watu wake. Halafu bora huyu angekuwa ni mtu wake wa kawaida. Huyu ni kondoo aliyenona. Yaani ni kondoo aliyenona, ndo mimi naenda kumchukua. Nikamwambia rafiki yangu ninaiona vita kubwa mbele yangu. Akacheka akaniambia vita ipi? Vita ipi? Wewe unazungumza kuhusu nini? Kwani ni mke wake? Angekuwa mke wake tungesema wewe unatembea na mume wa mtu kuna vita. Kijana wa watu maskini anakuambia yuko tayari kwenda kukutambulisha. Hi. Zenobia, hautakuwa wa kwanza. Kuna watu wana wapenzi wanawatambulisha marafiki zao, marafiki zao wanapendwa na wanaolewa marafiki zao, na maisha yanaendelea. Huyu atakayeleta uadui uoga hauna hata maana. Wewe fanya mambo yako. Zenobia anasema basi nikawa tu nimetulia. Asubuhi, yani usiku wa siku ile tumepata muda, tumeongea na huyo kaka mambo mengi. Asubuhi nilienda kazini. Zenobia anasema nimefika nikakutana na dada. Na dada naye tukawa tumeingia katika shift moja, japo vitengo mimi na yeye ni tofauti. Akanisalimia, akaniambia mdogo wangu uko poa? Nikamwambia dada niko sawa. Akasema mbona naona una furaha sana. Nipe habari njema. Sio tunakaa tunayajenga alafu mama yanakunyokea huko mdogo wangu, alafu hunipi habari njema. Sentensi aliniambia, dada alikuwa anapenda sana kuongea, naongea sana. Nikamwambia dada, yani kama kuna habari njema uwe ni wa kwanza kukwambia. Nipo tu, mambo bado hayako vizuri. Akaniambia mdogo wangu usijali. Sasa unatamani kula nini leo? Sio vyakula hivi vya mafungo tunakula. Unatamani kula nini? Kuku aliyeokwa nini? Unatamani nini? Utoke uende sehemu nzuri. Chukua hii hapa hela. Zenobia anasema dada alinipa shilingi 50,000. Yaani ni nini ninachokitaka? Yaani hatujaonana Siku kadhaa hapa, nenda kale mdogo wangu. Nikamwambia dada, hapana, mimi tu niko sawa. Akasema wewe ni lini hiyo unasema hapana? Hebu chukua hiyo pesa, nenda katumie mdogo wangu, unasikia? Usichoke, sitaki kuja kusikia unasema umekata tamaa, unataka kurudi nyumbani. No, tutapambana hapa hapa, na mimi niko pamoja na wewe na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa pata muda, siku njoo nyumbani, tupike, tule, tuongee. Nikamwambia dada sawa. Zenobia anasema lakini moyo wangu unanisuta, unajua. Naamini hata ungekuwa wewe nafsi yako ingekusuta. Mtu huyu ananitendea wema, ananipa pesa akijua mimi ni hoe hae, kwa sababu anajua maisha yangu. Hapa maisha yetu ya kuungaunga, pesa mshahara unaweza ukaipata ikifika tarehe 10 hivi na 8 hivi umesha kuwa huna kitu. Sasa unaanza kutegemea vi keep change, vi keep change. Sasa ameona kwanza anipe tafu mdogo wake, lakini mimi yako ambayo ndani yangu ninayafanya bila kumwambia, na sijawahi kumwambia hata siku moja. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Zenobia. Huu ni mkasa mzuri sana wa kipekee. Karibu endelee kuufuatilia kwa ukaribu na utajifunza mengi zaidi. Ndio. Yes, ndugu yetu anaitwa Zenobia akiendelea kutujuza zaidi. Basi na mimi nikukumbushe msikilizaji, katika dakika hii, kama bado hujaweka buku, mlango uko wazi. Mlango uko wazi rafiki yangu, katika mwezi huu wa sikukuu jamani, mwezi wa mavuno wote wapate, basi hakikisha na unapata. Yaani unakosaje? Kwa mfano, buku tu ambayo iko kwenye simu yako inaweza kukupa kuanzia mchele mchele kuanzia shilingi 20,000, shilingi 40,000, 50, 100,000, 1,000,000, 2,000,000. Huu ni mwezi wote wapate. Na ukiweka buku yako hakikisha unakaa karibu na simu yako, na inapoita pokea, tuzungumze. Hiyo ndio furaha yangu. Mzigo ukiingia kwako uniambie umepata, unajisikiaje? Moyo wangu unakuwa na furaha sana, maana najua wewe pamoja na familia yako mtakuwa na sikukuu njema, mtanunua chakula kizuri, mtavaa mavazi mazuri na itakuwa ni baraka kweli kweli. Ndio namba ya kampuni 321111, kumbukumbu namba 937. Kiasi cha pesa weka shilingi 1000 tu za Kitanzania. Kamilisha muamala, utaingia katika draw hapa ya ripoti ya leo. Zenobia anasema basi mimi niko rasmi, nawasiliana sana na huyu kaka, na kweli tuliweka appointment tukaonana tena. Zenobia anasema nilimwambia huyu kaka, nikamwambia ninasikia hofu sana, ninasikia hatia ndani ya moyo wangu. Akaniambia hatia ya nini? Nikamwambia yani hiki ninachokifanya naona namkosea sana rafiki yangu. Akaniambia kwa nini unazungumza hiyo sentensi sana? Nikamwambia si kwa nini nasikia hivyo. Unajua nimekutana naye, nikamweleza. Anajua maisha yangu. Mimi sijakupa historia yangu sana, lakini yeye anajua maisha yangu. Ni mtu ambaye ananijali na kunionea huruma sana. Amenichukulia mimi kama mdogo wake kabisa ambaye tumezaliwa tumbo moja. Hata akienda dukani akikuta nguo nzuri atanunulia, kiatu kizuri atanunulia. Amekula chakula kizuri lazima atahakikisha ananiletea mdogo wangu, kula na wewe hiki chakula kizuri. Kwangu amekuwa ni kama dada. Nawezaje kumtenda haya? Nasikia hatia, mimi siwezi. Akacheka akaniambia, Zenobia, kwenye maisha hatuishi hivyo. Hatuishi hivyo. Huyu sio mke wangu mimi. Huyu ni mwanamke anayejiuza. Au wewe hujui kama dadako anajiuza? Kwani yuko na mimi peke yangu? Mimi nataka mwanamke wa kuoa. Na nimekuona wewe, kwa nini wewe kuanza kuona kama mimi nimekosea sana? Zenobia anasema kaka kanituliza kweli kweli, yani akanituliza tena. Akampigia simu yule dada yake. Dada yake akaja akamwambia, unajua Zenobia eti ana rise hapa huja hata za kushangaza, eti ananiambia naogopa. Huyu dada akamwambia usiogope, yani wewe unaogopa nini? Huyu ni mwanaume single, amekupenda wewe. Sasa wewe unaanza kufikiria tena mwanamke mwingine ambaye Alikutana naye kwenye mambo ya starehe. Wewe unamwazia huyu, kwani yule ni ndugu yako, umetoka naye sehemu moja, ni marafiki. Kwa hiyo hata isikuumize kichwa hiyo. Enjoy na ndugu yangu, na wewe ni mwanamke mwenye bahati kupendwa na ndugu yangu, na yuko serious na maanisha. Karibu sana wifi yangu. Zenobia anasema unajua mimi ni msichana ndio, ni mrembo, lakini yani najiuliza, yani why nipendwe hivi yani hivi unajua mtu ghafla tu mtu unapendwa na mwanaume hivi anasema nataka kukuoa, yani unajua watu wanaoa hivi yani kirahisi rahisi hivyo yani. Nikawa yani kuna vitu tu vinanichanganya kichwani. Lakini mwanaume huyu aliniambia sasa ananichukulia nyumba nzima na kuweka furniture kila kitu ndani. Nikamwambia dada atagundua, itakuwa ni vita kubwa. Akasema kuhusu huyo mtu niachie mimi, kwa sababu mpaka sasa hivi nilishaacha mahusiano na yeye. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Zenobia. Nini Zenobia?